Ni baadhi ya vijana waliopata mafunzo ya uokozi na usalama baharini wakifanya kwa vitendo zoezi la uokoaji katika bahari wakati panapotokea janga lolote linalomhusu binadamu, chombo cha usafiri na kadhalika, huko katika eneo la Wesha nje kidogo ya mji wa Chake Chake. Vijana hawa waliopata mafunzo kwa takriban siku 10 ya uokozi pamoja na usalama baharini juu ya namna ya kufanya mawasiliano, kusoma ramani, kutambua eneo la tukio, njia bora za uokozi na kumpatia huduma ya kwanza mwathirika kabla ya kumfikisha hospitali kwa matibabu zaidi. Akizungumzia juu ya mafunzo hayo, mmoja ya wafundishaji Joseph Faraja kutoka Tanzania Sea Rescue ameelezea kwa kina juu ya mafunzo hayo.
Dhamira kuu ya mafunzo haya ni kuweza kusaidia jamii hii iweze kujiokoa, kwa sababu wenyewe ndo wanatumia bahari, wenyewe ndo wanatumia fukwe zaidi, kwa waweze kupata mafunzo ya msingi kwa ajili ya kuweza kujisaidia majanga yanapotokea. Kuna changamoto kidogo ya hizo kupata vifaa, lakini kama watatumia vizuri fursa ambazo wanazo na wadau ambao wamewazunguka, kama hivi kuna huyu ambaye ametupa sehemu ya kufunzia, wanaweza wakasaidia vitu kadhaa. Lakini sisi wenyewe binafsi pia tumekuja kutoka facilitators wetu wameweza kusaidia kutoa vifaa kadhaa kwa ajili ya wao kuendeleza mafunzo.
Mohamed Wazir Bakari na Pandu Juma Haji ni miongoni mwa vijana waliopata mafunzo hayo, na hapa anaelezea kile walichojifunza na vipi kitasaidia wao na jamii kwa ujumla.
Ni tukio mimi mwenyewe nilipopewa mwanzo mwanzo niliona masara tu kwa vile ni mwanzo na sikujua ina ubora gani. Lakini saizi nimeona jambo kubwa sana, ni jambo la kufurahisha kwa sababu imenifunza mimi kitu na nimefunza wenzangu pia vitu ambavyo kwamba hawezi kuvijua. Na naamini kwamba yale matatizo yanayotokea kupotea pengine baharini vifaa vya hapa Pawesha au kufa watu, na wakati wa uwezo wa kuokoa tunao, lakini pia hatukuweza kujua haya mafunzo, lakini leo tumeshaanza kuyajua na tumejifunza vizuri alhamdulillah, na tunashukuru pia waweze kutuboresha kupata vile vitu ambavyo vinahitajika katika haya mafunzo.
Kiufupi, changamoto zetu ni kwa vitendea kazi kwetu sisi hafifu, hatuna, kwa sababu bado tuko wachanga, tunaanza sasa hii shughuli. Kwa hiyo tunaomba ambao yoyote yule anaona uwezo wa kumiliki pengine boti, mashine, mafuta au chingine chochote ambacho kitatusaidia sisi gurudumu letu kuendelea mbele. Tunahitaji vitu, msaada huu atupatie. Kwa sasa kwa mafunzo tuliyoyapata, hizo sehemu zote ambazo umenitajia tayari tumeshapata mafunzo yake. Kwa popote tatizo linapoweza kutokea, sisi tunaweza kuenda na kulisolve haraka iwezekanavyo, ili ile tatizo lisizidi kuendelea.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Panje Project inayoendesha mafunzo hayo hapa visiwani Zanzibar, Mwalimu Osman Haji amesema lengo kuu la mafunzo hayo ni kusaidia uokozi wakati majanga mbalimbali yanapotokea.
Kitu ambacho kimetupelekea sisi Panje Project kutoa elimu au taaluma kama hizi, tunavyoamini wazi Zanzibar ni sehemu ya visiwa, visiwa vile vikubwa vikihusisha na visiwa vidogo vidogo. Kwa hiyo Zanzibar huwezi kwenda popote bila ya kuvuka bahari. Kwa hiyo ndipo ambapo tulipopata changamoto za kufanya au kutoa haya mafunzo.
Naye sheha wa shehia ya Wesha Haji Mohamed Ali amepongeza kuanzishwa kwa mafunzo hayo kwa vijana wa shehia yake, akielezea umuhimu wake kwao kama serikali ya shehia na jamii kwa ujumla.
Tuhusike kwa sababu tuko katika ukanda wa bahari na shughuli zetu zinaendeleana na bahari. Kwa hivyo ni lazima kwamba tupate mafunzo haya ya bahari. Hawa vijana naweza kuwasaidia, na sio vijana tu, pamoja na watu wengi, wadau wengi ambao waweze kujiunga katika shughuli hizi za mambo ya kuogelea na kuendelea katika shughuli hizi za bahari. Kwa hiyo mimi kwa habari hizi sasa itabidi vijana hawa niwagotoe na niwaeleze kwenye shughuli za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tuna kitengo hichi katika eneo la shehia ya Wesha.
Kiasi ya vijana 8 kati ya waliopatiwa mafunzo hayo wameweza kushiriki vyema pamoja na kujifunza. Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Ishaka Mohamed, Zenji TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.